By the way guys, hii ni uchawi ama ni nini? Watu wengi wananipigia simu wakiniambia ati nikienda kwa mazishi nisikuwe nakula. Does it mean ni vibaya kukula kwa mazishi ama ni nini? Alafu guys, hii sio mara ya kwanza. Pia kuna mazishi ingine niliendanga huko Ukambani kwetu ya Betty, sister yake Maseketae, chairman wa Kamba Gospel Artist. Alafu nikakula nyama na nikatupa mfupa hapo. Mtu akaniambia ati chukua hii mfupa ubebe ukatupe mbali. Sio vizuri ati kukula na kuacha mfupa. Sijui, hata sijui aliniambia aje. Mimi sijui kwa nini guys, hebu niambieni. Sasa mbona watu wananipigia simu wakiniambia ati kwa nini ulikula chakula kwa Otuoma? Mbona watu wengi, ni karibu watu wote walikula hiyo chakula na hai, mimi sielewi, sielewi. Ah. Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, kaburi la Otuoma Ezekiel limefanyiwa hivi. We, pesa ni mzuri. And guys, acheni niseme ukweli nitoke. Unaona vile Otuoma alikuwa hai. Rachel Otuoma alikuwa anashinda kuhakikisha Otuoma is very handsome, is clean and tidy. Yani alikuwa anahakikisha saa zote ako smart. Guys, acheni niwaambie, mimi niliona mwili wa Otuoma na Otuoma hata akiwa ndani ya sanduku alikuwa amenyolewa vizuri, alikuwa amevalishwa suti za black, alikuwa amevalishwa yani mpaka tai na viatu. Yani hata akiwa hapo kwa sanduku manzi, mi na congratulate Rachel. And mnajua mimi nasemanga ukweli. Mnasemanga ukweli mnanichukia. And again guys, acheni niwaambie. Tujifunze kusaidianga mtu wakati ambao ako hai. Yaani tujifunze kufanyianga mtu vitu mzuri wakati ambao anaziona. Like I know a lot of people wako pale. Like acheni niwapee example na nyinyi wenye mna watch hii video. Unaweza pata mamako ni mgonjwa, lakini saa hii huwezi pata pesa za kumtibu na maybe hata uko nazo ama maybe you are in a position to get the money. But wakati atakufa, that is when you will start creating a WhatsApp group, inviting your friends. Mnamchangia, mumunulie sanduku, mujenge kaburi yake, mcement, mumununulie manguo. Guys, ukitaka baraka, hata Otuoma anajua saa hii mali yako ana smile tu. Ukitaka mamako akubariki, mfanyie vitu wakati ambao anaona. Na kama hata ulikosana na mamako, enda uombe msamaha. Because mzazi anakuanga ni kama Mungu wa pili. Go make peace with your parents, man. Wacha kuspoil watu wakiwa wakufi. Like the likes of Otuoma, watu walimshikilia mkono bado akiwa hai. Na wamemzika mpaka akiwa, yani amesikia vizuri. Unajua motor neuron ni ugonjwa wenye ukaangi, lazima mtu akufe. Yaani ni ugonjwa wenye uponi, lazima ukufe. Na Rachel hata aliitwa na daktari na akaambiwa. So I just wanna congratulate team TikTok. Yani they did a marvelous job. Walifanya kitu ya maana sana. Shida ni mtoto wa Otuoma. Lakini vile Rachel alifanya kukataza mtoto wa Otuoma kumuona, hapo ndio Otuoma alikosea peke yake. But vitu zingine zote hey, lakini hiyo boma ya Otuoma iko na mambo guys. Juu sioni vile ati brother ya Otuoma anasema amekaa 10 years bila kwenda home. Haja sasa na ni mwanaume ati anakaa Msambweni pale Msambweni Mombasa. Does it mean ni fair alikuwa anakosa hizo 10 years ama ni nini? Mpaka asha turn asha convert from Christian to Muslim. Yeye ni Muislamu. Hiyo boma ya Otuoma, something is not adding up.
And again guys, pia kuna mamake Otuoma ambaye alisema, yani Rachel alisema tangu Otuoma akuwe mgonjwa 4 good months, 4 good years, hajawahi nini, yani hajawahi enda kuona mtoto wake. Rachel alisema hivyo. Hajawahi, but niliona huyo mama she's very cool. Na mimi nikasema mtu asijaribu kuguza huyo mama, mtu asijaribu kumuongelelea. Maybe hata ni mtu alimroga akakuwa tu hivyo. Ama maybe alishtuka vile bwanake aliaga. 1996, that is when the husband passed. Hai. Mambo za boma za watu zinakuanga na sio rahisi. Hizi boma hizi zenye mnaonanga, mnaona ni kama watu wanaishi na amani, my friend. He. Watu wakianza kutoanisha familia zao huku nje mtashangaa sana. Kwa hivyo Rachel alijaribu. In fact hakujaribu, alitoboa. We, lakini guys, sasa niliona Otuoma amezikwa hapo nje. Yaani hata bibi yake akitoka kwa nyumba atakuwa macho straight, bwana wake ndio ule. Mama yake akitoka kwa nyumba macho. Hey, kwa nini guys? Like ni Ujaluoni watu wanazikangwa kwa ground ama inakuanga aje? Juu kwetu huwezi zika mtu hapo kwa ground, yani hapo nje. Anyway guys, mi nilienda hiyo mazishi na komiti ilifanya kazi ya maana sana. Niliwaambia tulikula masamaki, makuku. By the way guys, I was told, kila mtu ananipigia simu akiniambia ati sio vizuri kukula kwa mazishi. Na mi have been eating in mazishi. Hata kwa Fred Omondi nilikula. Tulienda mazishi ingine ilikuanga Makueni pia nilikula. Guys, can you please tell me the reason as to why you are not allowed to eat food at the funeral? Sababu inakuanga nini? Jua, unajua mimi I don't follow those things. Juu kama mimi nilikula chakula kwa kina Fred Omondi, nikakula tena kwa kina Otuoma na sijafanya kitu, kwa nini mnataka kunitishia tu bure? By the way, a lot of people are calling me telling me nikiendanga kwa mazishi nisikuwe nakula. Should I be carrying my own lunch ama tell me the reason as to why I should not eat in the funeral? Because I was shocked guys, juu hata nilikuwa already nishakula. Sasa does it mean kama ni Wajaluo ukienda huko Ujaluoni hufai kukula, ama kama wewe sio Mjaluo? Ama unajua mimi sitakangi kufuata mambo zingine juu zinaniuma kichwa tu bure. Lakini not even one person ama two, watu karibu tano wamenipigia simu wakiniambia nikienda kwa mazishi nisikuwe nakula. Lakini guys nyinyi, ama ni vile niliwaambia tulikuwa tumepikiwa masamaki na makuku, mkaanza kusalivate, mkanionea wivu. By the way, I don't understand the reason as to why. Ati unajua hata tukiwa kwa mazishi ya sister yake Maseketa, kuna mtu ati aliona nikitupa mfupa akaniambia nichukue huo mfupa nibebe niende nikatupe mbali. Ai, mimi na huko ni Ukambani kwetu. Na hata hiyo kitu niliacha nikiuliza mama, ebu nitampigia simu by the way. Anyway guys, ebu niambieni. By the way niambieni. Ah, hata mimi nimeshtuka. Bye.